Kwa upendo wa Kristo, sisi kama kamati tendaji wa WAWATA tulikaa kikao na wamama wa WAWATA na tukakubaliana kwamba kuna changamoto ya malezi ya vijana pamoja na malezi ya watoto, na tukatengeneza kamati mbili. Kamati moja ya malezi ya vijana na kamati nyingine ya malezi ya watoto. Katika hiyo kamati ya malezi ya vijana tukaamua tufanye semina ya vijana. Na semina hii ya vijana tumeamua kufanya, tunaita watoto, tunaita vijana, tunaongea nao kuhusu, tunawapa mada, tunaongea nao kuhusu mambo mbalimbali ya vijana, ujana ni nini, na tunawapa elimu mbalimbali. Alafu baadaye tunakaa tunaongea nao kuhusu changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo kama vijana katika maisha ya kijamii, lakini pia kwa kanisani na maisha yao ya kiroho. Baada ya hapo sasa, baada ya kuongea na vijana na kuweza kujua changamoto zao, tunawapa sasa mbinu mbalimbali za wao kuweza kutatua changamoto zao kama vijana.
Kwamba vijana mnatakiwa mje mpate elimu ya afya ya uzazi imetolewa na Wizara.
Tumsifu Yesu Kristo. Hii ni siku nyingine aloifanya Bwana, siku ambayo WAWATA wetu wa parokia teule ya Gezaulole wametuandalia siku njema na siku nzuri kwa vijana wa parokia ya Bikira Maria Consolata Gezaulole. Katika siku ya leo tumeweza kujifunza vitu mbalimbali. Kwanza katika maisha yetu kama vijana, jinsi gani tuenende ili tukawe vijana bora katika kanisa, pia katika jamii nzima inayotuzunguka. Siku ya leo tumeweza kujifunza ni kiwa kama kijana unaweza vipi kuyaishi masakramenti, maana tunaona changamoto ni nyingi katika vijana, hasa uchumba sugu na baadhi ya vijana kuto kujishughulisha kupelekea vijana wetu wengi kupotea katika wakati na wasaa kama huu tunaoishi nao, vijana wengi wanapotea. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa WAWATA wetu kutuandalia semina kubwa na nzuri kama hii katika parokia yetu. Kwa mara ya kwanza WAWATA kutuandalia semina nzuri ya kutuweza kutujenga kiimani tukiwa kama vijana. Kwa hiyo tuna enjoy, kwa kweli tuna enjoy sana tena na sana tena na sana. Tunaomba siku nyingine UWAKA nao pia watuandalie semina nzuri kama hii ya leo, ili twende vijana, kwa sababu unapomuinua kijana, kumbuka unainua taifa zima kiuchumi, kiakili, kifikra. Kwa hiyo kiukweli tumeenjoy na tumejifunza vitu vingi sana. Asanteni.
Ndio makamu mwenyekiti wa VIWAWA. Nipende kuwashukuru sana WAWATA kwa ajili ya kutupa semina sisi wanawe, kwa sababu ni jambo ambalo linajenga kiimani, pia linakufanya mtu ujitambue kwamba wewe ni nani na pia uko wapi na unafanya nini. Hivyo nipende kuwashukuru sana WAWATA kwa kutukumbuka sisi wanao kwa kufanya tendo hilo, kutupa semina. Nakumbuka tukiwa kwenye jumuiya ya Kangabii leo Jumamosi, Baba Paroko alielezea kulikuwa na wazee kama wawili watatu, akawahoji kwamba nyinyi wazee, hivi kuna kitu gani ambacho mmekipanda kwa waneno ambao mnao sasa hivi kwa umri wenu ambao mnao mnaenda kutuacha? Je, kuna jambo gani umeliacha kwa vijana au kwa watoto wako? Kwa hiyo kitu kama kile, na hapa tulipofika tunaona WAWATA pia wameamua kutuambukiza hicho kitu. Kwa hiyo unakuta nilipokuwa kule kwenye kanda jumuiani, hicho kitu alichosema Baba Paroko, basi na nilipokutana na WAWATA huku, basi naona hiki kitu kumbe kipo. Yaani ni kipo, ni kitu ambacho wazazi wanahitajika kutupa sisi hayo mafundisho au semina kwa ajili ya kutujenga sisi VIWAWA. Hivyo nawashukuru, pia nawashukuru vijana wote kwa kujitokeza katika semina hiyo. Bila shaka hata Baba Paroko kafurahi kwa kuona wingi, kwa sababu hata sisi viongozi hatukutegemea kama tutakutanika kwa kweli. Hivyo nipende kushukuru sana.
Mapendo Msifu Yesu Kristo. Kwa semina leo nashukuru sana, nimeweza kuhudhuria semina vizuri. Nashukuru sana WAWATA, maana wameweza kutukomboa sisi vijana, wametufundisha mambo mengi, wametufundisha namna kujitegemea wenyewe, kujikubali wenyewe na kujituma katika sehemu mbalimbali, tuache uvivu, tuweze kujiendeleza katika mambo mbalimbali. WAWATA tunawashukuru sana, maana ameweza kutukumbuka sisi vijana wenu katika hali na mali.
Hamkutaka kutuacha sisi vijana tuweze kupotea, lakini mmeweza kukumbuka sisi kondoo ambao tuweza kupotea, mkaamua kutuokoa ili kutupa elimu katika jamii yetu, hata kanisa zima. Elimu hii tuliweza kuipata, tunaweza tukajisaidia kanisani, pia katika mazingira ambayo tunamoishi. Sio kwa kuwa tumepewa kanisani basi tutumie kanisani tu, hapana. Kuna nyumbani, kuna wadogo zetu wanahitaji tuwape elimu mbalimbali ili na wao waweze kufika pale ambapo sisi tunapotarajia kufika. Pia tunapenda kuomba WAWATA waweze kuleta semina nyingine mbalimbali, aidha kwa kila mwezi au kila baada ya wiki mbili, au hata pia wakitufuata jumuiani kwetu kuja kutupa semina mbalimbali na ili tuweze kufunguka na kuona wapi pa kuelekea, ipi ni njia sahihi. Sawa, sasa hivi ni vijana, lakini kesho sisi pia ni wazazi wa taifa lijalo. Sisi pia ni wazazi ambao tunaweza kutazamiwa na watoto wetu wa baadaye. Kwa hiyo tumefurahi na semina ya leo, imeweza kutuokoa mengi. Tunamshukuru pia Father Barasa kuweza kukubalia WAWATA aweze kuitisha semina hii, maana alijua kwa ndani yetu sisi vijana kuna vitu vingi ambavyo vinahitaji kufufuliwa. Sawa, tupo sisi kama sisi, lakini kuna vinavyohitaji kufufuliwa ndani yetu ambavyo bado vimelala. Kwa hiyo Father pia tunamshukuru kwa maana ameweza kuona vijana tunahitaji semina mbalimbali ili tuweze kukombolewa katika jamii yetu. Kristo.
Tunamshukuru Mungu, leo tulikuwa na semina yetu imeenda vizuri. Semina yetu ilikuwa inahusu vijana na changamoto. Somo letu la leo limetoka Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Kwa ujumla semina ilikuwa ni nzuri, tumeweza kujifunza changamoto zinazotukabili kama vijana na pia tumejua jinsi ya kuzitatua. Tumejifunza jinsi ya vijana kuishi katika njia kwa kumtegemea Mungu, ambayo pia tumekumbushwa kwenye kitabu cha Biblia kutoka Zaburi ya 119 mstari wa 9. Tunashukuru wakufunzi wameweza kutufundisha vitu vingi. Tunashukuru WAWATA kama Parokia Gezaulole wamefanya vizuri. Tunaomba ushauri, tunaomba semina hizi ziwe endelevu kama vijana tujifunze zaidi. Kristu.
Lakini tumejua changamoto nyingi zaidi ya hata zile ambazo sisi tulikuwa tunadhani tunazijua, na hivyo basi kutokana na zile changamoto ambazo vijana wametuambia, sisi kama kamati tendaji pamoja na kamati yetu ya malezi ya vijana tuna mpango wa kukaa tena na kuona namna ya kuweza kuandaa semina nyingine nyingi zaidi huko mbeleni, ikiwepo semina ya ujasiriamali, lakini pia na semina nyingine ya mambo ya mahusiano, uchumba mpaka ndoa. WAWATA tunapenda kuwashukuru kwanza Baba Paroko kwa sababu ya kuturuhusu kwanza kuweza kufanya semina kama hii kwa vijana, lakini pia kuwezesha semina hii kwa upande wa kutoa fungu kwa ajili ya chakula na vinywaji ambapo tumevitumia kwa hii siku ya semina. Lakini pia tunapenda kushukuru kamati tendaji pia kwa kuweza kutusaidia kutangaza, lakini pia kutupa nafasi na siku kama hii ya leo kwa ajili ya kufanya hivyo. Kipekee pia tunamshukuru mlezi wa vijana ambaye ni katibu wa parokia kwa kuweza pia kuwa pamoja na sisi na kutusaidia kuweza kupata vijana na kuweza kufanikisha semina hii mpaka hapa ilipofikia. Kikweli imekuwa ni mafanikio makubwa kuliko ambayo tulikuwa tunayategemea kwa sababu ya ushiriki, lakini pia ile positive impact ambayo imekuwepo kwa vijana wetu.